Nairobi ikinyesha watu huchelewa kanisani sana. They tend to sleep so much. But siku ya kazi tunatoka kwa mvua tukienda. That's a really disappointment kwa watu wa Nairobi. Kuja kwa nyumba ya Bwana tunachelewa because imenyesha. Bwana asifiwe. You can see we expected the full house today. All the Nairobi churches should be here by now, but because it is raining, people are still buying time. That's why neno lile limesomwa limesema kwamba wale watumishi wa Mungu wakatumwa in the streets kwenda kukusanya watu from the streets, because wale waliitwa walikuwa very busy. Bwana asifiwe. So we should be very careful in these things. God speaks to us in a very special way that we need to understand what he says. And therefore, we need to connect to the international world. And you can see here we are international, okay? So we want to connect to the international world.
Amen.
For a few, I don't know how long it will take, but we are going to connect to the international world. So I don't know which phone we are going to use, because already mitambo nafikiri iko connected. Is it true? Yes, mitambo iko connected, imebaki tu kuingiza kwa simu. Bwana asifiwe.
Yako iko sawa.
Yangu haiwezi chukua hiyo mitambo. Bwana asifiwe. So we will connect to the international world. That's why tumekatisha katisha mambo kidogo. Neno lilikuwa linakuja vizuri sana, but tumekatisha kwa sababu najua huko ni usiku saa hii, ni usiku, watu wanatakiwa kuwa wanalala saa 7 usiku huko, mtu anatakikana awe amelala, but he's awake, anataka kuzungumza na nyinyi. Bwana asifiwe. So we should not delay him. Instead, I'm going to ask Bishop Margaret is the one connecting us to the international world. So the time is hers. Kuna jack pin nitaingiza kwa simu. Kuna jack pin nitaingiza kwa simu alafu
Haleluya. Haleluya, kila mmoja wenu, wa ndugu, wa dada, wachungaji wote, viongozi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wasalimia kila mmoja wenu hapo. Ningependa umsalimie jirani wako sasa hivi kwa niaba yangu. Ambieni jirani yako ya kwamba Yesu anakupenda sana. Msalimie tafadhali.
Yesu anakupenda sana.
Amen. Bwana anawapenda na hata na sisi hapa pia tunawapenda kabisa kabisa na upendo wa Yesu.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu kuja siku ya leo kwa ajili ya ibada, na pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Margaret kutoka all the way kutoka Eldoret mpaka kule Nairobi. Juzi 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 tu, wiki Alikuwa Kitale, Kitale Town, halafu hiyo Jumamosi naye alikuwa pale inaitwa Kimondo kule juu mlimani Mount Elgon. Before that pia alikuwa Bungoma, akawa Eldoret kufunza watumishi wa Mungu na watu wa Mungu na kutumia. Kwa hivyo nafikiria anastahili makofi, tumpigieni makofi tafadhali. Anafanya kazi ya Mungu kweli. Juzi juzi tu pia tumekuwa kwenye maombi kule Kitale, tumekuwa kwenye maombi ya kufunga wiki moja. Wapendwa wamemaliza tu kufunga jana Jumamosi. Kwa wiki moja tumekuwa na wao Kitale tukiomba na wao, na hata mchungaji Bishop Margaret pia juzi juzi alikuwa na maombi ya kufunga kule Eldoret. I hope hiyo spirit ya kufunga na kuomba pia imeambukiza watu wa Nairobi. Bwana asifiwe sana. I hope Bishop utawaambukiza ili kwamba Biblia inasema ya kwamba kaeni mkesha, maana hamjui siku wala saa. Kwa hivyo ikiwa tutakaa tukikesha, tafakari, tukisoma neno la Bwana, tukimngojea Bwana kwenye maombi, na uhakika ya kwamba Mungu atanena pamoja na sisi. Maana Bwana hakuongea tu wakati ule wa Old Testament ama New Testament. Yesu huwa anaongea kila wakati, anaongea nasi kupitia especially kwa neno lake. Unaposoma neno la Bwana unatafakari kwa maombi, Mungu atanena na wewe kupitia kwa maandiko. Mungu atanena na wewe kupitia kwa Roho Mtakatifu. Mungu atanena na wewe kupitia hata kwa mtumishi wa Mungu kama kiongozi ama nabii ambaye Mungu amemchagua. Kwa hivyo Mungu huongea kila wakati, lakini swali ni kwamba je, tunajua sauti ya Mungu? Biblia inasema ya kwamba unajua mwana kondoo wanamjua mchungaji wao. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Bwana kama mchungaji lazima utaisikia. Kwa hivyo watu wa Nairobi, nyinyi wote wa ndugu wa dada, tunawapenda, tunawaombea na mambo mazuri ambayo Mungu amewapangia. Najua ya kwamba hivi karibuni italipuka, nanyi mtaona ya kwamba huyu Mungu ambaye mnamwabudu na kumngojea ni Mungu wa haki. Maana Biblia inasema ya kwamba wale wavumiliao ama waongojeao wale ndio watakaookolewa. Kuna dada Esau, Grace Esau, na yuko hapo hivyo. Nafikiri yeye ni mshuhuda ya kwamba huyu Mungu ukimngojea naye atakutendea, atakutendea kabisa. Kwa hivyo ni hayo tu nataka kuwasalimia na kuambia kwamba Kristo yupo pamoja na nyinyi, tutawaombea. Ingawa hapa ni saa 7 ya usiku, nilisema ya kwamba wache ningojee ili nisalimie wapendwa wa Nairobi. Muendelee kuwa na umoja wa kiroho, muendelee kuwa katika maombi na mkae katika upendo wa Kristo, na neema za Bwana zikawajalie zote katika jina la Yesu. Amen. Sio hayo tu, Bwana awabariki sana.
Basi tunashukuru Mungu. Kwa hivyo tutaendelea na ibada yetu vile ilikuwa imepangwa. Tumemsikia vile ametusalimia. So we know that we are talking about somebody who exists. Bwana asifiwe. So nita invite Brother Tom uendelee. Okay, 1 minute. Waimbaji waje haraka sana watutie kwa mood. Mood. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Wacha tusimame tuka.